Dakika 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani za Allah zimfikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata Muhammad sallallahu alaihi wasallama mpaka hiyo siku ya Kiyama. Leo alhamdulillah tumeanza siku 10 za katikati za mwezi wa Ramadhani. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kwa wepesi wake katika kutuwafikisha kuzifunga siku ambazo zilizotangulia. Jambo ambalo tutakaloanzia siku yetu ya leo, kuna lile ambalo limezoeleka na unapoona katika masimu watu wanatumiana kwamba tumemaliza kumi la kwanza la huruma, au kuna yale ambayo yamezagaa kwamba Ramadhani awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Mwanzo wa Ramadhani ni masiku 10 ya mwanzo ni masiku ya rehma, na masiku ya katikati ni masiku ya msamaha, na masiku 10 ya mwisho ni masiku ya Allah anawaacha watu na moto wa Jahannam. Wale ambao waliokuwa wameandikiwa moto wanaachwa na huru na moto wa Jahannam. Na kukumbusha ni kwamba mgawanyiko huyu wanazuoni wamesema kwamba haukuthibiti, hadithi hiyo haikuthibiti, lakini haya yote matatu yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja wetu anaamini kwamba Ramadhani ni mwezi wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na rehema zake ambazo anazishusha katika mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani wote ni mwezi wa rahma. Na pia Ramadhani yote ni mwezi wa msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wale ambao watakaofanya ibada hii ya saumu kwa njia anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo iko wazi tumeshaisoma mara nyingi, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakaye saumu mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kweli na akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Na hii ni katika ndani ya Ramadhani yote, sio kwamba hii ni haswa katika haya masiku 10 ya katikati, la abadan, katika Ramadhani yote. Na pia kama wanavyosema kwamba mwisho wa 10 ndio au 10 za mwisho ndio Mwenyezi Mungu anawaacha watu na moto wa Jahannam. La, bali katika hadithi Mtume anasema inna lillahi fi kulli laylatin utaqa minan nar wa dhalika fi kulli layla. Mtume anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika kila usiku wa Ramadhani, katika kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anawaacha watu huru na moto, na hayo yanafanyika katika kila usiku, yaani katika kila usiku wa Ramadhani, kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala kuna wale ambao waja wake walikuwa tayari wameandikiwa moto kutokana na ibada zao ambazo wamezifanya katika mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto wa Jahannam, na hiyo ni katika kila usiku. Kwa hiyo sema kwamba kumi la mwanzo ndio kumi la huruma, kumi la pili ni kumi la msamaha, kumi la tatu na kumi la kuacha watu na huru na moto. Huyu mgawanyiko si sahihi, lakini haya yote rehma katika mwezi wa Ramadhani zinapatikana, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unapatikana katika Ramadhani yote, na pia Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema Mtume Muhammad, kila usiku Mwenyezi Mungu anawaacha watu huru na moto, na Mtume akasema wadhalika fi kulli laila, na hayo ni katika kila usiku. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake tupe rehma katika mwezi huyu, na pia tusamehe madhambi yetu, na pia Allah tunamuomba atuache huru na moto wa Jahannam sisi na wazazi wetu na familia zetu na ndugu zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha. Ambalo tutakalokusudia kulisema katika siku hizi mbili ni addu'a. Dua, unaposoma aya za Ramadhani, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia habari za saumu, kisha katikati ya aya za saumu kabla hajamalizia Allah subhanahu wa ta'ala akasema aya au akazungumzia aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah akasema wa idha sa'alaka ibadi, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi wajibu fa inni qarib. Allah akasema fa inni qarib, basi mimi niko karibu. Katika aya zingine zote ambazo waja wanamuuliza mtume kuhusu mambo ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waambie, lakini katika dua Allah akajibu yeye mwenyewe fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, mimi niko karibu. Yani wanapokuuliza ya Rasulullah kuhusu mimi, Allah yeye mwenyewe akajibu fa inni qarib, hakika mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya mwenye kuniomba anaponiomba. Wanazuoni katika aya hii wakasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametanguliza jawabu shart kabla ya fi'lu shart. Asili ilikuwa maneno yasemwe idha daani ujibu da'wata da'i, akiniomba nitamjibu, lakini hapa Allah akasema nitamjibu akiniomba. Kawaida ilikuwa akiniomba nitamjibu, lakini Allah akasema nitamjibu akiniomba. Kwa maana aya hii ikawa kuwahimiza watu wazidishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika aya hii kuna mambo ambayo ukitizama unaona jinsi gani Mwenyezi Mungu ametupendekezea dua na watu tuzidishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ya kwanza Allah amesema fa inni qarib, kwa hiyo mimi niko karibu. Hii ni jambo la kwanza unapofahamu ya Abdullah kwamba Allah Mola wako yuko karibu. Kwa hiyo hii inakupa pia kukuhimiza kuweza kuzidisha kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyo nani masahaba walivyokuwa wako wao kwa wao wanaulizana, je, Mola wetu tuinue sauti kwa sana au tunani? Allah akamwambia kwamba mimi niko karibu na nyinyi, niko karibu na nyinyi. Kwa hiyo anapokuwa karibu na wewe, hii ni kukupa umuhimu au kukuhimiza uweze kuzidisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia jambo la pili, Allah anakujibu, yani anakujibu ukimuomba. Alidhalika Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa anasema ana la ahmilu hamma al-ijaba walakini ahmilu hamma ad-du'a lianna Allah yaqulu ud'uni astajib lakum. Anasema mimi sibebi tesi ya kwamba nitakubaliwa. Kinachonihimiza mimi sana kwangu ni kuomba. Mungu ameniambia ukiniomba nitakupa, na hapa Mwenyezi Mungu akasema nitakupa ukiniomba. Idhan wewe muombe Mwenyezi Mungu, ukimuomba kuwa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho ulichomuomba. Na tutakuja kutaja baadaye, kuna wakati unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu dua, Allah asikupe kile ambacho unachokitaka, lakini kule kukunyima ikawa ndio kukupa zaidi, kwa sababu pengine kile ambacho ulichomuomba inaweza kuwa kwako ni shari, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa amekupa badala na kizuri kuliko kile ambacho ulichomuomba. Kwa la tatu, Allah akasema falyastajibu li waliyu'minu bi, kwa itikieni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala na muaminini Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kuongoka. Kwa hiyo utaona aya hii subhanahu wa ta'ala Allah anatupendekezea tupate mambo mengi katika dua. Kwanza, Allah yuko karibu na sisi. Allah anatuambia atatupa tukimuomba. Allah anatuambia tuitike wito wake, tumwamini Allah, malengo ili tuweze kupata uongofu. Kwa aya hizi wanazuoni wakasema zilipokuja katikati ya aya za siyam, Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia aya za siyam, kisha baadaye akaitaja aya hii katikati ya aya za siyam, kisha baada ya hapo Allah akazungumzia tena uhilla lakum lailata siyami rafath, mmehalalishiwa enyi mliokuwa na wake kukutana na wake zenu katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo aya hii ya dua ikaja katikati ya aya za Ramadhani na hukumu za Ramadhani. Wanazuoni wakasema kwamba hii inamaanisha kwamba Katika mwezi wa Ramadhani ni fursa kubwa, ni wakati muhimu wa mtu kujihimiza, kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na somo yake mtu azidishe dua. Fikiria kiongozi au mtu tajiri akwambie nitakupa ukiniomba, nitakupa ukiniomba. Sio amekwambia ukiniomba nitakupa. Na tofauti ya maneno yako wazi, nitakupa ukiniomba. Kitu gani ambacho kimebakia? Ni kwamba wewe mwambie tu nipe kitu fulani. Tofauti ya pale ambapo atakwambia ukiniomba nitakupa. Unaweza ukamwomba sikupi, lakini akwambia nitakupa ukiniomba, ni kwamba hakuna shaka yote, ni kwamba wewe imebakia tu umuombe ili akupe. Lakini ukiniomba nitakupa, pengine maombi yako yanaweza kwenda kinyume na kile ambacho amekusudia, au pengine katika maneno yako yakawa yasiyokuwa mazuri, akawa amekunyima. Kwa hiyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza, enyi waja wa Allah, enyi ambao mtakuwa mmeswaumu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fahamuni kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ibada zenu za saumu, kuna wakati muhimu sana muweze kujisogeza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akupeni kile ambacho mnachomuomba. Na kwa nini iwe hivyo? Sababu katika dua kuna mambo mengi au kuna hikma nyingi au kuna fadhila nyingi ambazo kwa mkusanyiko wake pamoja na saumu vikikusanyika, ndio tunakwenda kufikia ule uchamungu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyoutaka katika saumu, na pia tunafikia katika uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika aya ya dua. Katika aya ya saumu Allah akasema la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu. Katika aya hii ya dua Allah akasema la'allahum yarshudun, ili mpate uongofu. Kwa hiyo katika mkusanyiko wa saumu au saumu inapokusanyika pamoja na dua kwa pamoja, kwa hiyo tunayapata yote mawili, attaqwa na arashad, na uongofu. Tunapata uchamungu na tunapata arashad. Kwa hiyo ikawa ni jambo la muhimu sana kwa yule ambaye atajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii ya saumu aweze pia kuambatanisha na dua. Kwa maana hiyo nikapendelea tukumbushane leo na kesho fadhila za dua na faida zake, ili Muislam ajue ni kwa nini saumu au dua imeambatanishwa na saumu kwa pamoja, ili binadamu akijitahidi aweze kupata uongofu na pia aweze kufikia ucha Mungu ambao aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ikhwa, maana ya dua, dua ni mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho kina manufaa kwake. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, nipe afya njema. Ewe Allah, nakuomba unipe mtoto mwema. Ewe Allah, nakuomba unipe ilmu ya manufaa. Ewe Allah, nakuomba unipe mali. Yani unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yenye manufaa kwako. Na pia dua ni kumuomba Allah akuondolee yale ambayo yenye madhara kwako. Kwa dua ni moja kati ya mawili, ima unamuomba Allah kile ambacho ni manufaa kwako kama tumesema mifano, au kumuomba Allah akuondolee yale ambayo ni madhara kwako. Mfano mtu anaumwa, ewe Allah nakuomba uniponyeshe. Bila shaka ugonjwa unakudhuru katika afya yako. Umaskini, ewe Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na umaskini. Ewe Allah nakuomba unilinde na tabia mbaya, tabia mbaya bila shaka ni madhara kwako. Kwa hiyo ukimuomba Allah jambo la manfaa, dua, au ukimuomba Allah akuondolee jambo lenye madhara pia, na hii ni sehemu katika dua. Na uhakika wa dua ni kwamba ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba umemuelekea Mola wako, umedhalilika, umekubali kwamba mimi sina nguvu, sina uwezo, sina ujanja, ndio maana nimekuelekea Allah subhanahu, ndio maana nimekuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu pia katika dua kuna maana kwamba Unamsifu Allah subhanahu. Unaposema Allahumma, ewe Allah, ewe Mungu wangu, kuna maana fulani ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kuna maana ya kwamba unakubali kwamba Mwenyezi Mungu kile ambacho unamuomba Allah atakupa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni karimu. Kwa kile ambacho unachokimuomba Allah subhanahu wa ta'ala una imani kwamba Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hiyo dua inakuwa imebeba mambo mengi sana wakati unapokuwa umejielekeza kwa Allah. Kwanza unakubali kwamba wewe ni dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza unakubali kwamba wewe huna ujanja isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakubali kwamba huna nguvu, unakubali kwamba wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unamsifu na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia unaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo na ana nguvu kuweza kukupa kile ambacho unachomuomba. Na ndio maana ikawa yule ambaye hii dua au haya ambayo tuliyoyataja yote ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakayeyapeleka au moja katika hili kwa yule ambaye asiyekuwa Allah, kumuomba asiyekuwa Allah, kumdhalilikia asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah, mtu huyu anakuwa amefanya ushirikina mkubwa. Na ndio maana dua kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika fadhila zake kubwa, ad-duau ta'atu lillah, dua ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomuomba Allah, fahamu kwamba unakuwa umefanya ibada, umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri zake. Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakukubalieni maombi yenu. Kwa unapokuwa umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba umetii na umekubali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo unatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ad-dua ni ibada. Unapomuomba Allah, ya Allah, ewe Allah, na kuomba unipe mema na uikinge na maovu, maombi yako haya ni ibada. Kwa hiyo ukimuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa umefanya ushirikina mkubwa, unakuwa umefanya ushirikina mkubwa. Kwa hiyo lazima dua tuzipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika makubwa ambayo mtu anayapata katika dua. Kwa hiyo unapokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu kwa shida yako wewe, wakati huyo huyo unapata thawabu, sababu unakuwa umefanya ibada, na kila umefanya ibada ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia thawabu. Pia katika faida za dunia za dua, dua inakukinga wewe na kibri, kwa sababu kibri, hakuna kiburi kibaya kama kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala kiburi. Na ndio katika sifa za sheitani, sheitani alimfanyia Allah subhanahu wa ta'ala kiburi. Lakini wewe unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa anakukinga na zile sifa za kiusheitani, maana unakuwa unadhalilika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana yule ambaye hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hampendi. Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhir, kwa wale ambao wanaofanya kibri kwa kuniomba, yani hawataki kuniomba kwa kibri. Hapo al-ibada hapo imekusudiwa dua, sababu wakati katika Qur'ani dua inakuwa ibada inakuja kwa maana ya dua. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kwa wale ambao wanafanya kibri katika kuniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yake ni kwamba nitawaingiza katika moto wa jahannam huku wakiwa madhalili. Yani, na hapa itakuwa malipo sawasawa na kosa lako. Ulijifanya duniani una kiburi, haukutaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa kukuingiza katika moto wa jahannam ilhali ukiwa dhalili. Na pia katika mambo ya dunia au katika faida za dua ni kwamba hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda kwa mja wake kama kumuomba. Unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda jambo hilo. Laisa shay'un akrama ala Allah azza wa jalla min ad-du'a, kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda au Mwenyezi Mungu anakuwa karibu zaidi sana kama jinsi mtu anapokuwa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad Kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na analitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vizuri sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ambapo mja unapokuwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia dua ni katika sababu ambazo zinafanya mtu awe mbali na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua inafanya mtu awe mbali na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yule ambaye hamuombi Allah, yule ambaye hamuombi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamghadhibikia. Unapokuwa wewe umeacha kumuomba Allah, Mwenyezi Mungu anakukasirikia. Bimaana ukimuomba Allah, Mwenyezi Mungu anaweka ghadhabu yake mbali na wewe. Kwa hiyo haya yote ni makubwa au ni faida ambazo mtu anazipata wakati anapokuwa ni mwenye kuifanya ibada hii ya dua. Pia dua ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukufungulia, kukupanulia kifua chako na kukuondolea matatizo yako. Unapokuwa unamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, Allah anakuletea utulivu katika nafsi yako, Allah anakuondolea matatizo yako, Allah anakujalia mambo yako kuweza kufunguka. Kwa hiyo unapozidisha dua sana, fahamu kwamba wewe unakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anakuondolea uzito wa matatizo yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia heri na baraka katika maisha yako. Na pia katika faida za dua ni kwamba kila binadamu ni mpungufu, kila binadamu ana udhaifu, kila binadamu hawezi kufanya yote ambayo anayoyataka isipokuwa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utapojiona wewe kwamba unashindwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ni alama ya kushindwa hata katika mambo yako. Unapojiona kwamba unashindwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo pia ni alama ya wewe kushindwa katika kumuomba au katika mambo yako. Na unapomuona Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki, amekujalia kuweza kumuomba sana, si hiyo ni alama ya kwamba wewe mtu unajifahamu na unajitambua na kwamba wewe ni mtu mwenye busara, unamjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kushindwa kuomba dua ni alama ya kushindwa hata katika mambo yako, na kupata taufiki ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni alama kwamba mtu huyo anajitambua na kwamba mtu huyo ni mtu mwenye busara, anajua ni nini anachofanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, ajazu nnasi man ajaza an dua, mtu ambaye aliyeshindwa sana au mtu ambaye asiyejitambua katika maisha ni yule ambaye aliyeshindwa kumuomba Allah dua. Yaani mtu ambaye ni mjinga, ambaye asiyejifahamu ni yule mtu ambaye ameshindwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa abkhalu nnasi man bakhila bisalam, na mtu bakhili sana, mtu mbakhili sana ni yule mwenye kuwa bakhili hata katika kutoa salamu. Yaani mtu unakutana na ndugu zako hata unakuwa unashindwa hata kuwatolea salamu, bakhili hata kutoa salamu. Mtume anasema huyo ndio mtu bakhili sana. Mtu ambaye ni bakhili sana ni yule ambaye anakuwa bakhili hata kuwatolea watu salamu. Kwa hiyo na la mwisho kwamba yule mtu ambaye anayemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye anayemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba awe na matumaini ya 100% kwamba matunda ya dua yake ni lazima atayapata. Ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa kile kile ambacho alichoomba, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlinda na shari ambayo ingemfika, Mwenyezi Mungu akamuondolea shari hiyo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yake hiyo siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa malipo makubwa zaidi ya yale ambayo aliyoyatenda. Pengine ukaingiza peponi kutokana na dua yako, ulimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo fulani, Mwenyezi Mungu akukupa kwa baraka ile dua yako, Mwenyezi Mungu anakuingiza peponi. Ni lazima utakuwa umepata faida ya dua yako, pengine hauwezi kuyaona hapa duniani.
lakini ukaja ukayaona akhira. Au pengine hapa hapa duniani usipate kile ambacho ulichokuwa umekiomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakulinda na shari ambayo ingekufikia, Mwenyezi Mungu akulinda nayo. Pengine ukafanya au ukapatwa na msiba ambao uliokufika, Mwenyezi Mungu kwa dua yako ambayo uliomuomba, Mwenyezi Mungu akakuondolea ule msiba, akakuondolea ile balaa kwa ile dua ambayo ulimwomba Mwenyezi Mungu kitu fulani, Mwenyezi Mungu akawa amekuondolea hicho kitu. Kwa hiyo dua ni ibada muhimu sana ambayo haya yote tumeyataja ili mtu ajue fadhila zake katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu ajitahidi kuyafahamu haya yote na kuweza kujitahidi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo yake, kwa shida zake, au hata kwa yale mema ambayo aliyoyapata, kumwomba Mwenyezi Mungu amdumishie neema zake. Ya ikhwa, Muislam katika dua sio kwamba ni lazima umwombe Mwenyezi Mungu akupe. Inawezekana kuna neema ambayo uko nayo, muombe pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akudumishie neema yako hiyo na kuondolee misukosuko na matatizo katika neema yako hiyo. Muombe Mwenyezi Mungu akupe neema ya afya. Muombe Mwenyezi Mungu watoto wako ambao uko nao, Mwenyezi Mungu awafanye kuwa ni watoto wema. Tayari uko nao, muombe Mwenyezi Mungu awafanye kuwa ni watoto wema. Tumalizie na kisa kimoja ambacho amekitaja shekhe wetu Sheikh Abdurrazak Al-Abbad katika kuelekeza watu katika dua. Anasema Sheikh Abdurrazak hafidhahullah, anasema na kisa hichi, anasema alielezewa na askari, mtu ambaye amekishafika Maka katika tawaf. Kuna watu ambao au kuna askari ambao wameweka kazi kuwachunga watu pale katika Almultazam, katika ile njia ambayo watu wanazunguka katika tawaf. Kuna askari ambao huwa wanakuwa pale. Anasema kuna askari huyo, kuna mtu alikuja akaingia pale katika Almultazam akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala huku akilia, akaomba, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto. Watu wote wana watoto ya Allah, mimi Mwenyezi Mungu haukunipa mtoto. Ewe Allah, nakuomba unipe mtoto. Mtu huyo alikuwa anaomba dua hii huku analia, ya Allah nakuomba unipe mtoto. Anaomba Mwenyezi Mungu nipe mtoto. Askari huyo anasema ilikuwa mimi ndio siku yangu ya mwanzo naanza kufanya kazi hapa. Kwa jambo hili likawa limenibaki kichwani mwangu. Anasema baada ya miaka 18 nikiwa bado nafanya kazi hapo hapo, akaja mtu, nikasikia sauti ni ile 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 sauti ambayo nilisikia kabla ya miaka 18. Namsikia mtu anaomba dua akiwa analia, ewe Mwenyezi Mungu muangamize mtoto wangu. Akasema nilipomchunguza yule mtu nikamwona ni yule yule ambaye aliyekuja kabla ya miaka 18, lakini amebadilika kwa sababu ya siku zimepita, lakini ni yule yule na sauti ni ile ile inaikumbuka na hali ni kama ile ile, anaomba dua huku akilia, ewe Mwenyezi Mungu muangamize mtoto wangu. Anasema wakati alipotoka yule askari, nikamwita mtu nikamwambia nichungie hapa, nikamfuata yule mtu nikamsimamisha, nikamwambia si wewe kabla ya miaka 18 ulikuja hapa kuomba dua Mwenyezi Mungu akupe mtoto? Akasema ndiyo, ni mimi. Na kwa nini leo unakuja kumuomba dua Mwenyezi Mungu amuangamize mtoto wako? Kwa nini? Akasema mtoto wangu yule ambaye nilimuomba Allah alinipa mtoto, lakini mtoto yule ni mtoto fidhuli, mtoto muhuni, mtoto anavuta madawa ya kulevya, mtoto mbaya, yani mtoto imekuwa sababu ya mimi kuniletea matatizo katika maisha yote, maisha yangu yote napata matatizo kutoka kwa huyu mtoto wangu. Polisi, kwa sababu polisi alikuwa ni mcha Mungu, akamwambia wewe ndio umemdhulumu mtoto wako mara mbili. Akamwambia umemdhulumu mtoto wako mara mbili, ulimdhulumu mtoto wako kabla hajazaliwa. Wakati ulipomwomba Mwenyezi Mungu, ulimuomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto, haukumuomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto mwema. Ulikuwa unaomba Allah, Allahumma rzuqni waladan, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto. Haukumuomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto mwema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe mtoto, mtoto akacha kuwa mtihani. Hiyo ni dhulma ya kwanza. Dhulma ya pili, leo unamuomba Mwenyezi Mungu amuangamize mtoto wako kwa sababu ya ubaya wake.
Kwa nini haukumuomba Mwenyezi Mungu amuelekeze mtoto wako, amuongoze mtoto wako? Kwa hiyo nakuomba rudia sehemu ile ile, nenda ukalie ukamuombe Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu amuongoze mtoto wako, sio kumuomba Mwenyezi Mungu amuangamize mtoto wako. Na kuomba rudia, sema nikamshika mkono nikampeleka mpaka pale sehemu ile ile, nikamwambia muombe Allah dua kama jinsi ulivyokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu amuelekeze mtoto wako. Anasema akalisikia, akarudia pale, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, ewe Mwenyezi Mungu nimekosea, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba umuongoze mwanangu, ewe Mwenyezi Mungu muelekeze mwanangu, ewe Mwenyezi Mungu mtoe katika matatizo aliyokuwa, awe kijana mwema. Kwa hiyo anasema baada ya mwaka mzee yule akarudi akiwa na mwanaye, wamekuja kufanya umra pamoja, wakamtafuta yule polisi, wakaenda wakamuelezea, akamwambia kijana wangu muelezee. Anasema kwa ule ule wakati ambao niliomba dua hapa, Mwenyezi Mungu alipokea dua yangu, na ule ule wakati, anasema kijana alikwenda akachukua maji akatawadha, akaanza kusali, mpaka leo ni kijana mwema ambaye ananitii, aliacha maovu yote. Hivi ni kijana ambaye alhamdulillah amenyooka katika njia iliyokuwa nzuri kwa baraka za dua. Kwa maana nimekusudia kusema kwamba mtu inawezekana ukawa kuna neema ambayo unayo, muombe Mwenyezi Mungu akulindie neema yako. Kama una mali, muombe Mwenyezi Mungu akulindie mali zako. Kama una watoto, muombe Mwenyezi Mungu akulindie watoto zako na wawe wema. Kama una kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, pia ni wakati huyu wa kuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si lazima unapomwomba Mwenyezi Mungu umuombe Mwenyezi Mungu kitu ambacho hauna, la, bali unaweza kuwa kuna neema ambayo uliokuwa nayo, muombe Mwenyezi Mungu akudumishie neema yako, au kama mambo hayako vizuri, Mwenyezi Mungu akuelekezee yawe katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo dua, huyu ni wakati wake, huyu ni muda muafaka wa mtu kuwa na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala sana katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo insha Allah tumetosheka na kutaja fadhila za dua biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutaendelea kutaja baadhi ya shuruti za dua ili Muislam aelewe kwamba yupo katika wakati wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Ajue kama Ramadhani, kama vile Ramadhani ni shahru al-Qur'an, ni mwezi wa Qur'ani, pia Ramadhani ni shahr ad-dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam zake anasema kwamba hakika mwenye kusaumu ana sehemu mbili ambazo dua zake zinakubaliwa. Wakati anapokuwa katika saumu yake Mwenyezi Mungu anamkubalia dua zake, na pia ule wakati wa kufuturu Mwenyezi Mungu anamkubalia dua zake. Na pia mwenye kusaumu ana furaha mbili. Furaha ya kwanza wakati anapokuwa anafuturu, na ni wakati mzuri wa kuomba dua, na pia wakati anapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni wakati atafurahi kwa ibada yake ya saumu. Kwa hiyo shindikiza ibada yako hii ya saumu kwa dua sana na kumwomba Allah akuondolee matatizo yako na akupe yale yote ambayo unayoyatarajia katika dunia hii mema, na kumwomba Allah akukinge na shari na maovu yote ambayo unayoyaogopa katika maisha yako haya, na yale ambayo uliokuwa nayo, kumwomba Mwenyezi Mungu akuondolee eyo, ili uishi katika maisha yaliyokuwa mema, yaliyokuwa na salama, yaliyokuwa na amani katika maisha yako yote ya kidini na ya kidunia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua zetu, tunamwomba Allah atukubalie funga zetu. Allah tunamwomba atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu walio hai, na pia wasamehe Waislamu wote kwa ujumla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.